Karibu sana kwenye channel hii ya Hisia Halisi. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo toka Mwanza. Nakuletea mada inayosema chekecha mawazo yanayokutesa. Chekecha mawazo yanayokutesa. Kuna watu wengi wanaumia ndani ya nafsi zao, wanaishi maisha yasiyokuwa na raha, yasiyokuwa na amani, kwa sababu ya mawazo yanayotambaa kwenye akili na mioyo yao. Na hawa watu hawajui wafanye nini ili kuondoa maumivu yatokanayo na mawazo walionayo. Nashukuru sana kwa kuchagua channel hii na utaweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kusaidia kufurahia maisha yako zaidi. Mawazo unayoyawaza yameingia akilini kwako kwa sababu moja au nyingine. Aidha mtu amekufanya vibaya, amekuumiza, amekusema vibaya, amekudhulumu, amekuacha kama mpenzi, au ni bosi wako amekuonelea, au umeachishwa kazi, huna makosa, umefanyiwa mambo mabaya bila kuwa na kosa. Kweli inaumiza sana, na usipokuwa makini unaweza ukasababisha utumbo utoboke, unasikia vidonda vya tumbo, kwa sababu watu wanawaza sana, wanakosa majibu kiasi ambacho mwili unaanza kula utumbo wake mwenyewe. Sasa hii hali sio nzuri. Sasa napozungumza chekecha mawazo yako yanayokutesa ni kwamba hebu jiulize kwamba hivi ni kweli hili wazo unaloliwaza lina uhalali wa kuendelea kukuumiza? Kama sio kweli, kwa nini linaendelea kukuumiza? Hilo ni swali la kwanza. Lengo ni kwenda kwenye mzizi wa hilo wazo linalokuumiza au mawazo yanayokuumiza. Jiulize, hili wazo unaloliwaza lina ukweli wa 100% au halina ukweli? Pumzika kidogo unapojiuliza swali hilo, alafu anza kuangalia mazingira yaliyosababisha mawazo ulionayo. Kama yana ukweli, basi tambua kwamba unawajibika. Kuna mambo ambayo unapaswa uyashughulikie. Kama ni kuomba msamaha, uombe msamaha. Kama ni kuomba msaada, uombe msaada. Kwa hiyo, kwa wewe kuendelea kuumia haikuletei faida yoyote ile, bali inaendelea kufanya dhaifu zaidi na utaendelea kuumia zaidi huko mbele unakoenda katika maisha yako, usipojua jinsi ya kuchekecha wazo hili na kuweza kuliondoa katika moyo wako. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo ni muhimu vile vile, jiulize, hivi hili wazo linaloliumiza, na uhakika kabisa kabisa kwamba huyu mtu aliyelisababisha au mazingira yaliyosababisha hali hii kuwepo, na uhakika kabisa, najua kabisa kwamba hili wazo lililosababishwa na hali hii lina msingi wowote juu ya hali yangu mimi nilivyo. Kwa mfano, mtu amekwambia wewe ni mbaya. Kwa mfano, mtu hakukualika, amekukataa au amekuonelea kwa jambo lolote lile. Una uhakika, unajua kabisa kabisa kwamba huyu mtu kweli alilofanya kuna uhalali wowote wa yeye kulifanya alilolifanya. Kama hakuna uhalali, manake kosa sio lako, ni huyu mtu amekuwa na mtazamo mbaya kuhusu wewe, amekuwa na mtazamo potofu kuhusu wewe, ndio maana amekuonelea, ndio maana amesema lile alilolisema, ndio maana amekasirika kwa kitu ambacho hakupaswa akasirike kwacho. Sasa ukiuliza swali hilo la pili, unaingia kwenye sehemu ya tatu ambayo ni ya muhimu sana ili usiendelee kuumia. Je, ninajisikiaje ndani ya nafsi yangu ninapoendelea kulibeba hili wazo? Hapo unaingia kwenye mzizi wa lile wazo ili uweze kushika. Je, ninajisikiaje? Naumia. Je, kweli ninastahili kuendelea kuumizwa na hili swali na hili wazo? Kwa nini nisiliachilie na nikalipotezea kwamba bwana, kama wamenisema vibaya, hayo ni matatizo yao, mtazamo wao ni mbovu. Kama wananiangalia vibaya, hayo ni matatizo yao, mtazamo wao ni mbovu. Kama wananidharau kwa sababu sina pesa, kwa sababu sio mzuri, hayo ni matatizo yao.
Hainihusu mimi. Sasa najua hili ni gumu kwa watu wengine kulifanyia kazi, lakini napenda nikwambie hivi, kwa kadri utakavyokuwa unarudia rudia kuliangalia hili wazo kwa upya, ili uweze kuliachilia likuweke huru mbali na mateso unayoendelea nayo ndani ya moyo wako, kwa kadri unavyorudia rudia ndivyo utakavyoweza kulitoa lisiendelee kukuumiza. Kwa nini? Kuna mawazo mengine yana matabaka, wazungu wanaita layers. Huwezi tu kaondoa layer moja ukafikiri kwamba limeisha. Kama vile kitunguu, kuna layer za mawazo ambayo yanaendelea kuumiza. Kwa hiyo utaanza kuondoa layer moja baada ya nyingine, tabaka moja baada ya nyingine, mpaka unaimaliza. Kwa hiyo usitegemee kwamba itakuwa ni kazi ya siku moja, ya dakika moja. Kwa kadri unavyoendelea kujizoeza, kuchekecha mawazo yako, utajikuta unakuwa ni mtu wa furaha na mtu wa amani, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuja kutoka nje ya nafsi yako ambavyo vinakuumiza, lakini utakuta kwamba havikuumizi kama ilivyokuwa imezoeleka huku nyuma. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba huu ni wajibu wako wewe kuweza kuangalia jinsi gani ya kuondoa uchungu uliomo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo endelea, kila swali linalokuja, kila wazo ambalo linakuumiza linapokuja kwenye akili yako, liangalie kama vile unamwangalia mtu. Hivi ni kweli? Hivi kweli najua kwa hakika kwamba huyu mtu kweli ana uhalali wa kufanya hili, au mazingira haya yana uhalali ya kuniumiza mimi? Hapo utapata uwezo wa kuliachilia hili swali, hili wazo likaenda, kwa sababu wewe unastahili kuishi maisha ya furaha na amani. Unapokuwa huna amani ukaanza kulaumu watu wengine, haitakusaidia. Wewe utalaumu watu wengine, utakuwa na uchungu, haitakusaidia kitu. Cha msingi ni kuitoa hiki kitu ndani ya nafsi yako, kisiendelee kukutesa. Kulaumu watu wengine haitakusaidia. Kununa haitakusaidia. Unajifunga wewe mwenyewe kamba za mauti, haipendezi. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili, subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Kuna video nyingine ambazo zinakuja, maumivu nisiyoyaelewa. Yaani unakuta unaumia na huelewi kwa nini maumivu haya yanaendelea maumivu usiyoyaelewa. Hii ni video nyingine ambayo inakuja na itakusaidia sana. Bye bye.